Connected.
Babalevo ameshare moja kati ya clip ambayo imezua maneno mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Hii ikionekana ya kwamba kuna moja kati ya collaboration, inamaanisha ushirikiano katika wimbo ambao haujatoka, ambao unamzungumzia Diamond Platnumz, JUX pamoja na mwenyewe Babalevo. Sasa ameshare hiyo hapo clip kama ambavyo unaiona hapo akiwa yupo na JUX, na hapa inaonyesha nyumbani kwa Diamond Platnumz, katika ile studio yake ambayo huaga anatumia muda wote kurekodia ngoma zake akiwashirikisha watu tofauti tofauti pamoja na yeye mwenyewe akiwa akifanya kazi zake. Sasa Babalevo ameshare hapo clip alafu akaambatanisha na wimbo ambao ameshirikiana na Diamond Platnumz unaoitwa Shusha. Katika hiyo hapo video ilimuonesha Babalevo akiwa na furaha sana, akiwa anasherehekea kukutana na watu hao, anamaanisha JUX pamoja na Diamond Platnumz wakiwa hapo pamoja. Hii inaonyesha nini? Kwamba kuna kitu kipi ambacho Babalevo inawezekana anataka kukiachia mwaka 2023, kwa sababu baada ya kushare hiyo hapo video ameambatanisha maneno ambayo anasomeka kwamba anatengeneza EP bora mwaka 2023 aki walai, akiwa na maana ya kwamba huu mwaka 2023 atakuja na moja kati ya EP ambayo itafanya vizuri kwa hichi ambacho amekiandika. Sasa kutokana hii hapa video ambayo ameipost, alionekana yupo Estukiza amekaa kwenye kiti, Diamond akawa amesimama naye akawa anaongea, lakini hakuweka sauti ambayo walichokuwa wanakiongea. JUX akawa naye anasherehekea, wanafurahi hapo. Alafu pia Babalevo akawa anaongea kwa kushout sana, kwa kufurahia. Kuna baadhi ya watu walienda kuweka reaction zao hapa na maneno yao kwa kile ambacho Babalevo ameenda kukionyesha. Huyu amesema hii EP itakuwa Grammy Awards 2023. Anamaanisha kwamba EP ya Babalevo ambayo ataiachia kama ambavyo ameandika itachukua Grammy Awards mwaka 2023. Huyu amesema African Boy WCB Wasafi, baba yake na chawa asiongeza sifuri, ameandika hivyo. Huyu amesema nini kipya? Sawa chawa, andaa mapema kabla nyota haijazima kama Mugagere, ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema Blue chawa waue, tuambie unasubiri EP ya mkali ukiwa wapi? Kina nani hawa? Huyu ameuliza hivyo, anasema kwamba hao ni kina nani? Huyu amesema kama hunenepi kipindi hichi huyu Simba basi anenepi tena, maana Harmonize ni homa yani, na wewe unajua hilo, njaa zako hazikuruhusu kuongea ukweli jamani. Anasema kwamba ni kama hanenepi kipindi hichi huyu Simba basi anenepi tena, maana Harmonize ni noma, ni wa moto sana, na wewe unalijua hilo, njaa zako hazikuruhusu kuongea ukweli jamani. Noma sana. Huyu amesema noma sana. Huyu mwingine ameweka emoji za kucheka. Huyu mwingine amesema usitutishe mapua. Nilichogundua kuwa chawa bora 2022 2023 ni Diamond Platnumz. Babalevo kaka, usipobeba BET achana na muziki, ameandika hivyo. Huyu amesema na bado BASATA Tanzania hawatokupa tuzo, mko jikoni, akiwa na maana kwamba wako studio. Usiimbe mapiano utaharibu albamu yetu, muulize Harmonize. Sasa hizo ni comment kutokana na hicho ambacho amekishare. Muunganiko ambao Babalevo ameuita hapa ni muunganiko wa Diamond Platnumz, lakini pia muunganiko wa Diamond na JUX Babalevo. Tunataka kufahamu kwamba ni kwamba JUX amemshirikisha Babalevo au Diamond amemshirikisha JUX au Babalevo ndiye ambaye amemshirikisha JUX katika albamu hii, katika EP hii, kwa sababu unafahamu wasanii watakapokutana studio mara nyingi huaga kuna mengi ambayo yanatokea. Nikukumbushe tu marehemu Costa Titch ambaye amefanikiwa kufanya ngoma na Mbosso, ndio alianza kufanya na ngoma na Mbosso, alafu akafuata kufanya ngoma na Diamond Platnumz, na vile vile akafanya ngoma tena na Mbosso. Amefanya ngoma mbili na Mbosso, lakini pia amefanya ngoma moja na Diamond Platnumz. Hii ni sauti ya Mjumbe wa Burudani. Niandikie wewe kuna comment uniambie una mawazo gani kutokana na hii video ambayo nimekuwekea hapa, lakini kutokana na hichi ambacho pia amekiposti Babalevo. Hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.